Hakika ewe harufu ya nuni.
Na msibabaike msikilizaji, kipindi ni kile kile cha utamaduni na mimi ni Abdulatif Abdallah nikukaribishaye. Isipokuwa hivi leo tumeanza kipindi kwa wimbo wa kitambo kidogo ulioimbwa na Muhammad Khamis Juma Bhalo, jina ambalo si geni kwa mashabiki wa nyimbo za tarabu, kwani nyimbo zake za mapenzi, nyimbo zake za mafumbo na vijembe, nyimbo za kulumbana na hata saa nyingine nyimbo za kukashifu hasa ni maarufu kwa wasikilizaji wote wa nyimbo hizi za tarabu. Muhammad Khamis Juma Bhalo, au kama wengine wapendavyo kulikata jina lake na kumwita Juma Bhalo tu, alianza kuingia katika matengo ya waimbaji wa nyimbo za tarabu katika mwanzo mwanzo wa kumi la kwanza la miaka ya 60. Siku hizo maskani yake yalikuwa ni katika mji mmoja wa pwani ya Kenya uitwao Malindi, kiasi cha maili 75 hivi kaskazini ya mji wa Mombasa. Lakini baadaye akaja akaguria au akahamia Mombasa, ambako ndiko aliko mpaka hivi sasa, na ambako ndiko mwenzangu Nasor Malik alikokutana naye na akapata kuzungumza naye kuhusu utunzi wa nyimbo zake na maimbaji yake. Na swali la kwanza la Nasor Malik lilikuwa ni la kutaka kujua kama Muhammad Khamis Juma Bhalo atungapo wimbo wake huanza kwa kuutungia shairi mwanzo au huanza kwa kuutungia mahadhi au tuseme sauti.
Kwanza ninatunga shairi, halafu shairi lenyewe nikilipitia mara mbili tatu, ndio huenda nikalikagua litaka mahadhi ya namna gani, mahadhi kidogo ya kwenda mbio mbio au ya kwenda kidogo polepole au ya kuigiza kama kwa upande wa Kihindi au kwa upande wa Kiswahili wa kikabila zetu.
Na upande wa Kiarabu vile vile unachukua?
La, Kiarabu sichukui sana, nachukua za Kihindi.
Kwa nini ukachukua sana upande wa Kihindi?
Maana kwa kusema kweli hapa kwetu kuna desturi moja, maana kila kiingia picha mpya kuna baadhi ya watu wengi wanakwenda film. Sasa wakitoka tu wananipitia, bana, tumeingia picha moja, kuna wimbo fulani ulimba mahali fulani, hebu nenda kautizame, kwa vile utuimbia kwa Kiswahili. Basi mimi kwangu huwa nina moyo zaidi, maana naona zapendwa.
Sasa katika utungaji hatuandiki ule muziki wenyewe kama unavyoandikwa na watu wengine. Unahifadhi vipi bila kuandika?
Mimi nahifadhi manake kwa kwamba najua tu, tuseme mahali kama naimba hivi ukatokea wewe, tuseme kama kwenye hafla yoyote, ukaniambia hebu niimbie wimbo fulani ambao kwamba ushataja ule wimbo, yani ile shairi la 80, basi mimi hujua sauti yake enda vipi bila kuandika.
Na unaonaje ikiwa iko fikra mkaleta mambo ya kuandika au ukampata mtu wa kuandika akakuandikia zile ili watu wengine wapate kuzifuatia?
Wajua, ingekuwa kitu cha maana sana, maanake ukipata mtu mwenye kukufundisha namna ya kuandika, vile vile wewe mwenyewe pia huwezi kusahau wimbo. Mara nyingine unaweza kukumbuka wimbo fulani niliuimbaje, lakini kama umeuandika ukapiga sasa hivi na kesho ukija utajua niliimba kwa kii fulani.
Na
Kwa kuandika una faida nzuri zaidi.
sisi wenyewe Waswahili tulikuwa zamani tukiandika hizi nyimbo au vipi?
Uandishi sana niliona kwa upande wa kama nikiingia picha za Kiarabu vile za Kihindi au watu wa bendi wengine utaona wameweka zile notes zao mbele ya instrument zao, lakini katika taarabu sikuona hapa kwetu,
Yote wanaweka katika kichwa tu.
bongo tu, ikiwa ya Kiswahili, ikiwa ya Kiarabu.
Na
Pengine amesikia Kiarabu kama ya mwimbaji fulani ameiga, yeye siku ya kupiga yeye atapiga hivi hivi bila kuandika, filali mwenyewe aliandika.
katika siku za karibuni umetunga wimbo gani mpya?
Nimetunga nyimbo nyingi, lakini wimbo mahsusi ulioniathiri maanake kwa kufuata na mambo yaliyotokea, kuna wimbo mmoja sema, asiyejua kurai si mlezi wa mahaba. Yaani mtu yote ambaye aweza kuulea mapenzi yake ni lazima ajue na kurai.
Kwa bahati mbaya wimbo huo uitwao Asiyejua Kurai si Mlezi wa Mahaba hatunao, lakini Waswahili wasema ituuzayo tia hiyo isokwako si dawa. Basi kwa hivyo na tuburudike kwa huu wimbo wake mwingine wa mahaba ambao ni wa kitambo pia, uitwao Si Mimi ni Moyo.
Si mimi ni moyo jamani, wapenda kwa munionayo ambayo natenda, oh, kwa munionayo ambayo natenda. Musinilaiti jamani kwa hili, na mukitafiti mutajua kweli.
Kwa munionayo ambayo natenda, basi musemayo enyi marafiki, na munionyayo sikuwa sitaki, nashindwa na moyo hauzuiliki. Si mimi ni moyo jamani, wapenda kwa munionayo ambayo natenda, oh, kwa munionayo ambayo natenda.
Umekuwa unasema unatunga mwenyewe mashairi yote mwenyewe au mwingine unakusaidia watu?
Natunga mwenyewe, mwingine sisaidiwi na watu, nasaidiwa na mtu. Maanake baada ya kutunga mimi mwenyewe nina na mkubwa wangu ambaye ni fundi wangu ni Ustadh Bhalo Ahmed Nasir Juma.
Ahmed Nasir.
Naam. Lakini hakuna mtu mwingine yote ananitungia.
Nyi watu wawili mnatazama shairi?
Si wawili tu. Hata mimi nilitunga lazima nilipitisha kwake.
Naam.
Na niruhusu, ananiambia halina kosa lolote, uzani kila kitu. Na yeye akitunga mimi huwa niko tayari kulipokea kuliimba.
Naam. Na lazima liwe katika shairi au mtu anaweza kutunga nyimbo bila kufata vina vya shairi?
La, nyimbo manake ni lazima iwe na wizani, iwe na ile shairi lina maana gani. Manake kila nyimbo ina wizani wake. Hata ile mahadhi, ile sauti yenyewe ukitaka kuitumia ni lazima ile shairi ujue litaingia katika sauti ya namna gani.
Naam. Sasa zile sauti mbali na kuwa umeona katika filmu au katika vitu kama hivi, kuna nyingine mimi ninazosikiliza ni ikhtiraa yako, ni uvumbuzi wako mwenyewe.
Naam.
Kama ule unakaa ukaufikiri au unakujia tu hivi?
La, ile hukaa manake baada ya kuwa nishatengeza yale mashairi, basi hukaa nikafikiri na shairi hili nalitaka liingie wimbo ambao kwamba sitaiga kutoka mahali popote. Kwa vile na huwa ni rahisi kulipata.
Na ukuchukulia muda gani?
Hii ni kama kipawa. Nitakupa mfano wa 69 nilikwenda matembezini Dar es Salaam.
Naam.
Wakati huo nikakuta na ndugu yangu Abdullahi Nasir na akaniambia, bana, umekuja hapa kwa sani yako, ningekuomba ukienda kurekodi utusifie Azimio la Arusha. Na nikatunga mashairi asubuhi saa 9 mimi nikaenda na mahadhi yangu sasa yako tayari. Yaani kwa masaa kama matatu mane nikatunga shairi na nikatunga na mahadhi ambao kwamba ni wimbo unaopendwa sana katika Jamhuri ya Tanzania.
Naam. Na wakati mwingine inakuchukulia muda mrefu.
Kwa wakati mwingine inaweza kuchukua kama siku mbili.
Naam.
Yaani lakini nikiwa na wasiwasi kwamba sasa nataka kukaa kufanya ni masaa mawili matatu.
Naam. Basi hebu nipe nyimbo nyingine ambayo tunaweza kupiga kumalizia mbali na ile.
Keti ufikiri upime dunia, mambo ya ngajiri haya na moyo.
Naam.
Maanake kaa ufikiri ili nalosibu mimi pengine ipo na hela za kupata.
Keti ufikiri upime dunia, mambo ya ngajiri hayana moya. Keti ufikiri upime dunia, mambo ya ngajiri hayana moya.
Naam, na mimi nawaachia Mohamed Khamis Juma Bhalo aendelee kuwaongoa, na sina jengine mimi Abdulatif Abdallah la kuambia isipokuwa kwaherini hadi Jumatano ijayo tukijaliwa.
Mwema wa bashasha, mrembo wa shani, kunisononesha pasina mani, kunisononesha pasina mani, utanidhisha fahamu mwendani.